Uislamu ukienda msibani kukosha ni jambo lina wenyewe, wale watu wa nyumbani ndio wamkoshe mtu wao. Wa aula nnas bilghasli, watu bora walio na haki zaidi ya kumkosha maiti, ikiwa aliyokufa ni mwanamume, amekufa mwanamume, na kama ni baba, baba yake mzazi yupo, ndio haki zaidi kumkosha. Kama si baba yake mzazi, auladuhu, watoto wake ndio wamkoshe. Kama si wanawe, ikhwatuhu, waje kumkosha ndugu zake wa damu. Asikoshwe maiti na watu baki ambao hawana karaba wala aswaba na huyu maiti hapa. Wadhalika lihikmati, hikma Uislamu umeweka maiti akoshwe na watu wa nyumbani tu wanaomkusu tu, ili zile aibu alizokufa nazo wazione watu wake wa nyumbani. Maiti mtu anakufa na aibu nyingi, ndugu Waislamu. Mwanadamu saa ya kufa hufa na aibu tele.